Kisa, mbona mpango wetu umevuja? Kwa nini?
Mpango gani huo?
Si kuhusu mpango wa mdogo wangu.
Mbona nashindwa kuelewa. Huo mpango umevujaje vujaje?
Unajua kuna mtu mmoja nimekutana naye, yaani mtu mwenyewe anaonekana kama dishi limeyumba, lakini vitu anavyoongea vimenyooka kabisa. Sasa najiuliza, nani ametoa siri zetu?
Hata mimi naanza kupata hofu. Maana siku ile tukupo wawili tu. Eh? Sasa nashangaa habari hiyo imevujaje?
Cha kushangaza, anajua kila kitu kuhusu mipango yetu na kuhusu familia yangu, kitu ambacho kimenishangaza sana.
Huyo mtu nitahitaji nimjue kwa haraka. Huyo mtu ni nani? Naweza nikamfahamu?
Unaweza kumfahamu, lakini bado. Cha ajabu, mtu mwenyewe hawezi kukupa habari usipokuwa na hela. Nilikuwa naomba unisaidie 20,000 kwanza.
Vipi mzee wangu?
Safi tu, karibu.
Ah, asante. Nimekuja kuulizia maji, sijui yapo?
Maji yapo.
Dumu moja unauza kwa kiasi gani?
Ah, bei yake ni shilingi 1000 tu.
1000? Mbona unauza bei sana?
Kwani chupa ya lita 1.5 huwa mnanunuaga shilingi ngapi?
Shilingi 700.
Basi unaweza kwenda kununua chupa ya lita 1.5 ukapata faida ya shilingi 300 katika hiyo 1000.
Lakini mimi ninavyojua maji yanauzwa 500 dumu. Hiyo 1000 imepanda lini?
Sasa wewe ndio unafanya biashara au mimi ndio mwenye biashara? Mbona kama vile unaanza kunipangia biashara yangu?
Sawa. Ngoja nikachukue madumu nije kuchota hayo maji.
Hapana. Siuzi maji. Siuzi tena.
Wewe mzee utakuwa na matatizo. Tena na matatizo makubwa. Wewe umesema kwa maji 1000, nimekubali. Sasa uzi vipi tena? Mbona kwa Mswahili wewe mzee eh? Poa. Ah, ndugu yangu Alfa. Yule jamani pasua kichwa mno. Yaani ukimwangalia jinsi alivyo na mambo anayokuambia ni vitu viwili tofauti. Huwezi amini, sikuambua kitu chochote kwake zaidi ya kunifundisha tu somo la hesabu takatifu.
Unajua mimi mwanzo sikumuelewa kabisa, lakini baadaye nikamuelewa. Sasa mimi kesho nitaenda, na nikienda nitampa maswali magumu ambayo hatoweza kunijibu.
Naona umeshika kitabu. Kitabu gani?
Hii ni nakala ya kitabu. Kitabu hiki kinaitwa Kitabu cha Wahuni.
Kitabu cha Wahuni? Cha nani au kina nini? Kinahusiana na nini?
Hiki kitabu ni cha mwandishi ambaye anaitwa Madebelidai, lakini mimi namfahamu kama Nabii Mswahili. Na nakala hii ameitohoa kutoka kwenye kitabu mama cha Kitabu cha Wahuni.
Yaani chapa. Kila nikija hapa lazima unichape na maneno. Uishiwi na maneno.
Unajua huyu Nabii Mswahili amekuwa akiandika vitabu ambavyo vyenye kuelimisha sana, na amekuwa akitumia nakala hizi kwa ajili ya kuelimisha watu kwa njia ya maneno, misemo na nahau.
Unajua amebezi sana kwenye mila na desturi za Mwafrika zaidi. Tamaduni ni jambo la msingi sana katika nchi yetu. Na kwa sasa ana hiki kitabu kinaitwa Kitabu cha Wauni. Sasa basi, siku ukipata fursa, hebu tafuta hii nakala hiki kitabu, kakisome, utakuja kunishukuru. Leo umeniletea nini? Maana naona beseni liko tupu kabisa.
Kama unavyoliona, halina chochote leo. Sijapata matunda, nimepata tu mboga mboga. Nashukuru Mungu nimetembeza, nimemaliza. Narudi zangu nyumbani.
Ah, mganga wako yuko vizuri.
Ah, wapi? Nadhani mganga Mwenyezi Mungu tu kaniona. Si unajua Mwenyezi Mungu atupi mja wake mapema.
Sasa itabidi tuongeze mtaji sasa.
Kazi ya halali ina amani, japo inachelewesha. Mimi nilitamani sana kuwa na maisha kama anti zake ya mtandaoni, lakini kila nikitazama posti za Irene Uwoya zilikuwa zinanichanganya. Nikaona ili nifike huko ni bora nibadili duka langu na mimi niingie sokoni nishindane na washindani. Chapa nilifanya biashara, lakini kila mwezi ukifika nikipiga hesabu najikuta nahitaji nivae kiatu kingine na nguo zingine. Sasa unadhani naweza nikavaa wigi la mwezi uliopita?
Hiyo ni changamoto.
Kwa sasa naweza nikavaa dela mwezi mzima na nisiulizwe na mtu yoyote.
Du, Farida, pole sana. Ukiruhusu moyo ukutawale, maisha yako yanaweza kuwa kama saa iliyo katika mshale, ikimbie kwa spidi bila kusema ukweli. Lakini hata huku bado hauko salama, maana hata kikogwa cha embe kikiwa karibu na wanafunzi wa shule ya msingi bado kitakuwa ni dili. Inapaswa ujifunze kutokana na makosa. Hujachelewa bado.
Mimi nimekuita hapa kwa ajili tu ya kukupa taarifa kuhusiana na mzee. Kesho nampeleka mzee hospitalini kwa ajili ya ugonjwa wake wa moyo. Hivyo nimekuita hapa kwa ajili ya kukupa taarifa kwamba kesho mapema nampeleka mzee hospitalini.
Mgonjwa mwenyewe wa moyo kwa
Naam.
huyo anayefuatilia vibinti vidogo vidogo anavitamani ndo anaumwa ugonjwa wa moyo. Labda mimi naona ugonjwa wa moyo labda unamtia hao vibinti hao vinampa pressure, lakini mimi najionea mauzauza tu hapa, sioni hata mgonjwa wa moyo.
Alfa mwanangu,
Naam baba.
kuishi na wazazi ikiwa hekima na busara. Mimi ni baba yako, huyu ni mama yako.
Ndio.
Kwa hiyo maamuzi hapa ni unayo wewe kwenye nyumba hii.
Sawa baba, nimekuelewa.
We mzee, shikamoo babu.
Marahaba mama, habari za leo?
Nzuri za kwako?
Salama, kwema.
Kwema. Za leo kaka?
Salama.
Vipi tena, mbona hapo? Wapi tena?
Hii hapa sisi tunaelekea zetu sokoni hapo kidogo.
Ah, sokoni. Ah, vipi huko wapo nyumbani?
Eh, nyumbani wapo.
Ah, ngoja niwapelekee mboga. Nikajua kama siku zote hawapo.
Hapana, leo wapo.
Ah, basi sawa.
Vipi baba?
Naam.
Unafahamiana naye huyo?
Ndio nafahamiana naye.
Oh, hapa hapa au kijijini?
Hapa hapa.
Haya, sawa.
Karibu sana Shemu.
Asante. Ah, jamani nimemkuta.
Hapana. Ametoka muda mrefu. Kaenda na baba hospitalini.
Ah, pia nani nisikia mama amekuja. Vipi yupo?
Hapana, na mama pia ametoka.
Ila kuna jambo tunataka tushare shemeji. Ila nilikuwa naomba samahani sana kama nitakuwa nimekosea.
Bila samahani.
Eti kwani mna matatizo gani kati yako na rafiki yangu?
Mimi na mume wangu tuko sawa. Kwanza familia nzima tuna amani kabisa.
Sawa. Nisije nikaonekana mbea bure. Tuachane nayo. Huyu shemeji ni mrembo sana. Na sio mrembo tu. Huyu ni mwanamke mzuri. Kwa sababu nikisema mrembo na kukosea. Mrembo ni yule anapiga kope, anaweka makeup ili kuonyesha urembo wake. Ila wewe hata ukivaa gunia bado ni mrembo. Tena ni mzuri mno.
Asante.
Ese. Ila samani kama nitakukosea, kuna kitu nataka nikwambie.
Wala usijali.
Oh my God. Unaniachaje hoi kila kitu ninachokuambia unasema usijali, afu sauti tamu. Shemeji, mimi nimetokea kukupenda sana. Huwezi amini. Kila nyakati ninapokutana na wewe, mapigo ya moyo wangu huenda mbio. Muda mwingine nashindwa hata kujielewa. Hata ninapokutana wewe na ndugu yangu, yaani nakuwa na furaha sijui ikoje, hata sijai kuipata furaha hiyo kwa mtu mwingine. Ko please, naomba ukaribu wako juu yangu. Nakuomba shemeji. Na ile jambo nakwambia hapa iwe siri mimi na wewe tu. Naomba usinikatalie please. Najua unaenda kunikatalia, usinikatalie. Moyo wangu utasononeka please shemeji.
Huoni kuwa unajiingiza matatizoni? Hata mimi pia utanisababishia matatizo. Mimi tayari ni mke wa mtu. Unapokuja kunitongoza, unanikama unanitukana.
No shemeji. Najua ilikuwa ni mke wa mtu. Na kuzizungumzia hisia zangu za upendo juu yako sio tusi. Kwani hata yeye aliokuwa na wewe alizungumzia hisia zake ndio ukakubaliana kuwa na yeye. Kwa nini mimi? Eti kwa nini mimi? Naomba Bwana unistiri. Please.
Unajua kumtongoza mke wa mtu ni kama vile unanitukana mimi.
Naomba basi ziweze kustiri hisia zangu. Zitambue hisia zangu basi pale zinavyonung'unika na kutoa machozi. Usinifanyie hivyo. Au kosa langu kukwambia ukweli kuwa moyo wangu na mahitaji kwako.
Mimi tayari ni mke wa mtu.
Najua hilo. Na ndio maana nimekuja hapa kukueleza kiusiri. Please. Ila naomba hisia zangu leo ziweze kuwa huru kwako.
Hapana Shemu.
Please. Shemu. Naomba nielewe basi. Napiga magoti kwa ajili yako. Naomba nielewe basi please.
Hapana.
Shemu. Tambua nakupenda. Please.
Hapana.
Please Shemu.
Usifanye hivyo.
Please.
Baba karibu juisi.
Asante.
Nangu karibu.
Asante.
Huko mama, nashukuru pata huduma, pata vipimo, kila kitu, na nimepewa dawa za kuja kutumia hapa. Baada ya miezi 3 itabidi niende tena nikaangaliwe afya yangu.
Sawa baba, hapo cha kuzingatia ni matumizi sahihi ya dawa. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Mpaka utakaporudi tena hospitali, naamini afya yako itakuwa imetengamaa.
Asante sana mwanangu.
Chisa, yaani mimi yule dogo nilitaka kumfanya kitu kibaya pasipo yeye mwenyewe kuamini. Just imagine, nimemkuta kwenye chumba cha dada wa kazi mara tatu akimrukia, na kuna siku ingine hivyo hivyo nimeshawahi kumkuta na mke wangu katika mazingira ya kutatanisha. Nilishangaa.
Ndugu yangu Alpha, kwanza nikupe pole kwa yote yaliyotokea. Pia nikupe pongezi kwa moyo mgumu ulionao. Ila kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Hivi unaamini kutoroka kwa mdogo wako kutafanya mahusiano ya mkeo na mdogo wako yaishi hapo? Mimi nachoamini kuwa mahusiano yavunjiki, bali pale palipoharibika utengeneza tena zaidi na zaidi. Usikute pengine wamefanya mbinu ya yeye kujitorosha ili waweze kuendelea na uhusiano wao kwa uzuri na amani zaidi. Hilo naomba kuwa makini nalo.
Mbona kama unanishangaza kidogo, alafu kama unanistua hivi. Unajua kitu unachoongea kiko sahihi,
Labda nikwambie Alpha, mkeo ni mrembo sana, tena mzuri haswa.
na ndio maana nimemuoa nikamweka ndani.
Kwa hiyo sio kiurahisi hivyo mdogo wako aweze kumwacha na kukimbia. Hapa kuna mipango imepangiliwa.
Lakini yule ni mdogo wangu damu, inawezekana vipi yeye akanifanyia vitu kama hivyo?
Ya, ni kweli. Na ndio maana mdogo wako yupo bega kwa bega kuhakikisha penzi lenu linasambaratika na kuwa na yeye. Kwa kikubwa nachokuomba, kuwa makini sana. Tena huwe makini mno. Kama ulikuwa unafuatilia kwa mashaka mashaka na pasipo kuzani, kwa sasa hivi ongeza nguvu. Bila hivyo penzi lako litapotea. Na ukumbuke kabisa, lile barafu maji yake uliyokunywa asubuhi yatakumwagikia jioni.
Sawa sawa, lakini nimejua kitu. Sababu ya kufanya mtu usiendelee kuchipua ni kukata mizizi.
Alfa mwanangu,
Namba.
kwanza natoa shukrani kwa msaada ulionipatia, matibabu niliyopata, huduma safi kabisa.
Au usijali baba, mimi niko pamoja na wewe.
Alfa mwanangu, mimi ni mkwe wako, lakini sasa sio mkwe, bali umekuwa ni rafiki wa karibu sana. Naomba unisikilize kwa makini. Kuna mambo haya matatu ambayo nataka nikueleze. Ukiwa mwanaume lazima ubebe mambo haya makuu matatu. Kwanza, kukataliwa. Pili, kudharauliwa. Tatu, kukimbiwa wakati pale una matatizo. Usije ukayakimbia matatizo ya leo ukaja kukutana na matatizo ya kesho. Mimi babako, kilichonifanya nizeeke nikiwa maskini ni uoga wa kuanza na kuwa na haraka ya kufika.
Unamaanisha nini baba? Mbona bado sijakuelewa?
Mimi babako niliamini kuoa ndio suluhisho la umalaya au matamanio. Kumbe kuoa baba ni uoga wa kukataliwa na adhabu isiyokuwa na msaada aina yoyote. Mimi babako nilikuwa napambana nikiwa nimefunga mikono nyuma.
Una maana gani baba? Sijakuelewa bado.
Alfa mwanangu, kuna siku utanielewa.
Lakini siko sawa, nimechanganyikiwa kiukweli.
Wewe bado hujachanganyikiwa. Mapenzi jumlisha familia, jibu linakuja ni uenda wazimu. Mimi niliponzwa na moyo, nikateketezwa na tamaa. Nilichokuja kuvuna ni uchizi na uenda wazimu. Wahindi wanasema dil tu pagal hai, yani moyo uliochanganyikiwa. Sasa moyo wangu ulichanganyikiwa kuliko jinsi unavyochanganyikiwa wewe. Lakini anyway, atakayeua kwa upanga naye atakufa kwa upanga.
Okay, sawa. Sasa mimi nataka kujua kitu gani kinachoiumiza familia yangu.
Alfa, kinachoiumiza familia yako ni kunguni tu. Unajua kunguni huwezi kumuona kwa macho, ila utashangaa kila sehemu unahisi kuchomwa chomwa na miba.
Sasa nafanyaje?
Una rafiki?
Ah, rafiki wa namna gani?
Rafiki tu ambaye unakaa naye chini, unabadilishana naye mawazo, mnapeana maarifa na ushauri.
Yes, ni naye.
Safi. Sasa katikati ya maongezi yenu msikilize kwa makini sana, utakuja kunishukuru.